Na maua, maua mazuri sana. Ibada njema ya furaha, ibada njema ya baraka, ibada njema ya upendo, ibada njema ya ushindi. Utukufu mwingi sana, hivyo vyote ni vya Bwana. Shangwe, vigelegele, sifa zote ni za Bwana. Shangwe, vigelegele, sifa zote ni za Bwana.
Mchana huu tutaenda kujifunza au kushirikiana neno la Mungu kwa kichwa kisemacho Kanisa tuwe watakatifu kwa vile aliyetuita ni mtakatifu. Kanisa tuwe watakatifu kwa vile aliyetuita ni mtakatifu. Nimekuwepo toka ibada ya kwanza, nikawepo Sunday School, na sasa ni ibada hii ya pili. Kama ambavyo tumezoea, ujumbe umekuwa ukitembea mle mle. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wakati kama huu wa mahubiri, waliotangulia huwa wanatoa mtihani kidogo, haleluya, kwamba mtu ataongea nini au ningeongea nini, lakini tofauti yake nimeendelea kutiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya, kwa maana kwamba Mungu anathibitisha ule ujumbe wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Biblia inavyosema kwamba neno huthibitika kwa mashahidi au vinywa viwili hadi vitatu. Basi tuende kusoma vifungu. Vipo vifungu vingi kidogo, lakini tunamwamini Mungu tunaenda kwa wakati. Tuanze na kile kitabu cha Walawi sura ya 11 mstari ule wa 44 45. Walawi sura ya 11, Walawi kiko nyuma ya Hesabu na mbele ya Kutoka. Biblia inasema hivi, tumefika. Biblia inasema kwamba kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu, basi iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu, wala msitie uchafu nafsi zenu kwa kitu kitambacho cha aina yoyote kiendacho juu ya nchi. Kwa kuwa mimi ni Bwana niliyewaleta kutoka nchi ya Misri, ili kwamba niwe Mungu wenu. Basi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Tutaongeza tena Walawi hiyo hiyo sura ya 19 na mstari ule wa kwanza na wa pili. Walawi hiyo hiyo sura ya 19 mstari wa kwanza na wa pili inasema kwamba Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Alafu tuende tena waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza na mstari ule wa 15 na 16. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15 na 16, Biblia inasema hivi: bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Haleluya kanisa. Amina. Basi tuashie kwanza na haya maandiko kutoka sehemu hizo tatu. Niseme tu kwamba swala la kanisa kuwa watakatifu sio swala la kuchagua.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sio swala la kuchagua, ni agizo. Haleluya. Ni agizo, na kama ninavyofahamu watu tunafahamu mamlaka mbalimbali. Kitu ambacho ni agizo huna haja kujadili kwamba nifanye au nisifanye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo Biblia inakumbusha kwamba lazima tuwe watakatifu kwa sababu Mungu wetu ambaye tunamtumikia au Mungu aliyetuokoa ni mtakatifu. Kwa sababu kama najua wengi hatukuwepo Sunday school, lakini Sunday school tumekaa sana eneo hilo kwamba utakatifu tunaopata ni kutokana na damu ya Yesu Kristo ambaye alikufa msalabani. Bwana wetu Yesu apewe sifa sana. Wakati dunia imechafuka, inatembea katika uovu wa kutosha, ukafika wakati sasa wa Mungu ambapo napo tuna maeneo tu mengi ambayo yanatusaidia. Kwa mfano yapo tulisoma hata kwenye mkesha ile Isaya sura ya 6, sura ya 6 Isaya mstari wa 8 akisema hivi: kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Hapa ni Yesu Kristo nyakati hizo, wakati bado hajakuwa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikasema kwamba hapo ukiangalia pale ni mtume nani, ile n ya ni mtume ni herufi kubwa, ni n kubwa, kimaanisha ni Mungu mwenyewe anauliza, kwa sababu Mungu wetu kama tunavyofahamu ni katika utatu, lakini kwa sababu ya vile alivyojiamulia mwenyewe kuwa hapendi kuwa sijui kuwa dikteta tuseme. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapendi kuwa hivyo, au kwa lugha nyingine anasema kwamba hapendi kumonopolize, sio hataki kutumia madaraka. Kwa hiyo akaona kikao, hatimaye akauliza ili swali kwamba ni mtume nani? Kwa hiyo ile n ni herufi kubwa. Halafu pale anaposema kwamba aliposema mimi hapa nitume mimi, ile mimi m ni herufi kubwa pia kuonyesha kwamba ni Yesu. Na leo sasa kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa wakati dunia imepita katika kipindi cha kutenda dhambi, imeshamkosa Mungu, hatimaye Mungu na jopo lake anakaa, na hatimaye tunamwona kwamba Yesu anakubali kwamba yeye aje kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Nikirudi nyuma katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema kwamba kulikuwa tena na kikao ambacho kilikuwa kikijadili juu ya mwanadamu atakayeumbwa awe wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema hivi, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na ule wa 27 anasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa. Basi nitaruka nitaenda 27. Biblia inasema hivi, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke akawaumba. Kwa hiyo hapa ni habari ya kikao cha mbinguni kimekaa kwamba mtu aumbwe kwa namna gani. Ndipo naona kwamba wanakubaliana kwamba mwanadamu ataumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Sawa kanisa? Kwa hiyo kwa asili Mungu alimuumba mwanadamu ili kwamba afanane na yeye. Ndio maana tunasema kwamba mwanadamu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Haleluya, takatifu wa Bwana. Lakini sasa tunafahamu kilichotokea katika sura ya tatu ya kitabu cha Mwanzo. Shetani akamdanganya Hawa, ambaye Hawa akasikia sauti ya shetani na akafanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa baada ya kukosa, baada ya mwanadamu kutenda dhambi, Mungu akaondoa Ile hali ya mwanadamu kufanana na yeye. Naeleweka sawa sawa kanisa? Mwanzoni ile sura ya kwanza mstari wa 26 na 27 anasema kwamba Mungu akamuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Kwa maana kwamba ndio uliokuwa mpango wa Mungu. Kwa maana kwamba kama kusingetokea dhambi, mpango wa Mungu ulikuwa kwamba wanadamu waje duniani wakifanana na Mungu. Haleluya. Lakini tunaona ule mpango shetani anaingilia na hatimaye mwanadamu anakosea, pamoja na kwamba baadaye Mungu tena akarudisha ile hali ya mwanadamu kufanana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla hapo sasa, hebu tuangalie katika kitabu cha Mwanzo sura ya 5, tuone baadaye baada ya mwanadamu kukosa anafanana na nani. Sura ya 5 kitabu cha Mwanzo mstari ule wa pili. Kwa kwamba wakati tusome tu ule mstari wa 3, maana ndipo penye ujumbe wetu. Mstari wa 3 Biblia inasema hivi: Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti. Naeleweka kanisa? Pale nyuma mpango wa Mungu ulikuwa kwamba wanadamu wote wafanane na Mungu. Haleluya. Wafanane na Mungu kwa maana kwamba awe ni mtu ambaye hana dhambi. Yani kama maandiko yanavyotuambia pale. Lakini baada ya dhambi kuingia, Mungu anajitoa, anajidisengage katika ule mpango wa mwanzo. Naeleweka kanisa? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona sasa badala ya wanadamu kuja kufanana na Mungu kama ulivyokuwa mpango, tunaona Adamu sasa anapomzaa Seti, Seti anafanana na Adamu, hafanani tena na Mungu. Naeleweka watumishi wa Bwana? Haleluya. Kwa hiyo ule uwezo wa mwanadamu kufanana na Mungu ukaondoka kwa sababu ya ile dhambi iliyoingia katika sura ya 3. Bwana wetu Yesu apewe sifa sana. Sasa ili unielewe nisikuache, tufungue kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari ule wa 44. Ili tuende pamoja ambapo utaona hilo andiko linavyokaa sawa, hilo la Mwanzo sura ya 5 mstari ule wa 3. Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Biblia inasema hivi, labda tuanzie 43, 43 hadi 44. Mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Mstari wa 44. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Kwa hiyo tunaona kwamba mwanadamu sasa ameshaondolewa kufanana na Mungu, anafanana na Adamu. Lakini tunaona kwamba lile kosa ambalo liliwakosesha Adamu na Hawa lilitoka kwa shetani. Sawa watumishi wa Mungu? Naeleweka sawa sawa? Kama nielewa, hebu punga mkono namna hii. Amen. Watu kutokana na dhambi hawafanani tena na Mungu, badala yake wanafanana na wazazi wao. Kama wewe ambavyo unafanana na baba yako, kama mimi ninavyofanana na marehemu baba yangu. Mimi marehemu baba alishafariki. Kwa hiyo ikawa hivyo. Lakini sasa ile dhambi ilikuwa na asili yake. Naeleweka sawa sawa? Ilikuwa na asili yake, ambaye asili yake ya ile dhambi ni shetani. Kwa hiyo unaona hapa sasa Mungu, Yesu Kristo ambaye ni Mungu, anawaambia wanadamu ambao ni Wayahudi ambao walikuwa akiwaelezea habari za wokovu kwamba wanafanana na baba yao Ibilisi. Haleluya kanisa. Wanafanana na baba yao Ibilisi. Kwa lugha nyepesi kanisa, mchana kweupe ni kwamba mtu yeyote ambaye hajaokoka anafanana na baba yake ambaye ni shetani. Naeleweka sawa sawa? Haleluya. Na hii ni kwa Kwa ajili ya maandiko kwamba mtu yeyote ambaye hajaokoka anafanana na baba yake, lakini sio baba yake wa mwili, bali ni baba yake shetani aliyesababisha ule mpango wa Mungu wa mwanadamu kufanana na Mungu kuondoka. Haleluya kanisa. Kwa hiyo tunaona hapa anasema kwamba anawaambia watu kwamba mstari wa 44 anasema kwamba ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Basi hebu tuangalie tena, turudi pale Isaya ile sura ya 6 mstari wa 10 sasa pale chini, ambapo tutaenda kujifunza mambo mengi kidogo. Isaya sura ya 6 pale chini mstari wa 10. Anasema hivi, Yesu Kristo ameshasema kwamba nitume mimi, mimi hapa nitume mimi. Kwa hiyo hapa alikuwa Yesu hajafanyika mwili bado, kama tunavyojua alikuja kufanyika mwili wakati wa Agano Jipya. Mstari wa 10 anasema hivi, uoneshe moyo wa watu hawa, ukayatie uzito masikio yao, ukayafumbe macho yao, wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao na kurejea na kuponywa. Haleluya kanisa. Lakini pia tuongeze maneno hayo hayo sasa katika Agano Jipya, ambapo tunaweza kusoma kitabu kile cha Yohana sura ya 12 mstari ule wa 40. Yohana 12 mstari wa 40, Biblia inasema hivi. Tuanze 38. Ndiyo sababu wao hawakuweza kuyasadiki, kwa maana Isaya alisema tena, amewapofusha macho, ameifanya mizito mioyo yao, wasije wakaona kwa masikio yao, wakafahamu kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Lakini pia tuangalie Mathayo sura ya 13 mstari ule wa 15 na 16. Mathayo 13 mstari wa 10, tuanzie 14. Biblia inasema hivi, na neno la nabii Isaya kama tulivyosoma kule nyuma, na neno la nabii Isaya linatimia kwao likinena, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Haya maneno yamerudiwa mara nyingi nyingi. Ukipitia, ukienda pale Isaya sura ya 6 mstari wa 10, utakuta maneno hayo yapo katika Mathayo, yako Marko, Luka na Yohana, na hata katika kitabu kile cha Matendo Mitume sura 28 mstari wa 26 na 27. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anaagiza kwamba kanisa inabidi tuwe takatifu kwa mujibu wa ile Walawi sura ya 11 45 na 44 na 45 na hata ile Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 na 16. Na tunaona kwamba swala la utakatifu ni agizo. Kwa hiyo tunaona hapa Mungu sasa analeta haya mambo kwamba natuletea ujumbe mzuri kwamba watu wawe na macho waone, wawe na macho watazame wasione, wawe na masikio wasikie wasielewe, na wawe na ndani ya mioyo yao wasiweze kuamini. Kwa hiyo kama kanisa tunatakiwa kurejea katika mpango mzuri wa Mungu. Baada ya mwanadamu kukosea, Mungu tayari alileta namna ya kurudi tena kufanana na Mungu. Na tunaipata katika Mwanzo sura 3 mstari wa 15 kwamba ule uhusiano wa Mungu ambao uliondolewa ukarejeshwa tena. Kwa hiyo toka Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 Mungu anatabiri kuleta uzao wa mwanamke ambao utamponda shetani kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa unakuja kutabiriwa baadaye sana na nabii Isaya katika ile sura ya 6 kama tulivyosoma, lakini pia hata katika sura ya 7 Mstari wa 14 ambapo anasema kwamba bikira atatoa mimba na atamzaa Imanueli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi wataalamu wa Biblia wanasema kwamba hili andiko la Isaya sura 7 mstari wa 14 lilikaa miaka 750 mpaka Yesu anakuja kuzaliwa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi Mungu alivyo na huruma sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo basi kama kanisa tunajua kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha watu kumkosa Mungu. Lakini kama ambavyo Sunday School ilivyopita, tunaona kwamba kupitia damu ya Yesu Kristo ndipo ambapo mtu ukikubali ukajua kwamba njia zangu haziko sawa na Mungu na ukaungama zile dhambi zako, basi ile damu ya Yesu Kristo ina uwezo wa kukusamehe na kukutakasa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kwa hiyo hebu nikuombe mtumishi wa Mungu, kama upo ndani ya ibada hii hujaokoka, haina namna. Jambo jepesi na la faida sana ni kumpa Yesu maisha yako. Haleluya. Kwa sababu Mungu yeye alikwisha andaa mpango ambao ni package nzuri sana ambayo mwanadamu hana haja kwenda jehanamu. Tukijua kwamba shetani peke yake ndiye aliyeandaliwa kwenda jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Biblia inasema kwamba jehanamu haikuumbwa kwa ajili ya wanadamu. Jehanamu iliwekwa kwa ajili ya shetani na wale ambao alifanikiwa kuwadanganya nyakati zile za kuanguka kwake. Ile 1/3 ya malaika ambao alivyowadanganya walifuata uongo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hebu rudia katika mpango mzuri wa Mungu. Mungu wetu ni wa huruma sana. Hapendi mwanadamu yeyote aangamie, hapendi mwanadamu yeyote apotee. Kwa hiyo natoa mwito na mwaliko kwamba kama upo hujaokoka, hebu angalia kwa gharama yoyote ile ambayo ni nyepesi sana. Ni kujua kwamba nimemkosa Mungu, nimejitenga katika mpango mzuri wa Mungu, sasa ni wakati wangu nimrudie. Na Mungu wetu yuko tayari kukupokea na kisha dhambi zako kuondolewa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Basi Mungu akubariki sana. Tusome tena katika Ezra sura ya 9 mstari wa kwanza na pili. Kitabu cha Ezra sura ya kwanza na sura ya 9 mstari wa kwanza na ule wa pili. Ezra sura ya 9. Ezra yuko nyuma ya Nehemia. Amina. Sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili. Lakini pia utakuwa ukiandaa Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili, na kisha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 na 16. Tuanze Ezra sura ya 9 mstari wa pili, wa kwanza na pili. Biblia inasema kwamba na mambo hayo yalipokwisha kutendeka, wakuu wakanikaribia wakinena, watu wa Israeli na makuhani na Walawi hawakujitenga na watu wa nchi hizi, wamefanya sawasawa na machukizo yao, yani ya Wakanani na Wahiti na Waperizi na Wayebusi na Waamoni na Wamoabi na Wamisri na Waamori. Tuishie hapo. Hapa point ilikuwa ni pale kwamba hawakujitenga, ndipo tutakapokaa kidogo. Lakini twende 12 Warumi sura 12 mstari ule wa kwanza na wa pili. Biblia inasema kwamba basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Yohana wa kwanza sura ya pili, Yohana wa kwanza sura ya pili mstari wa 15 na 16. Yohana wa kwanza sura ya pili mstari wa 15 na 16. Inasema kwamba msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Ya kule Ezra sura 9 mstari wa kwanza amesema kwamba watu walishindwa kujitenga. Watu walishindwa kujitenga, wakaandamana na matendo ya yale makabila saba. Yale makabila saba ndio ambayo wakati wana wa Israeli wanarudi kutoka katika nchi ya ahadi, Mungu aliwaambia wawaue au wawafukuze. Lakini tunaona kwamba hakufanya hivyo. Badala yake wengine wakakubaliana nao, wengine wakawacha tu, kama ambavyo hata ibada ya kwanza hilo limesemwa kwa habari ya Samuel na mfalme Agagi, kwamba badala ya kuwaua na kuwafukuza wengine wakapatana nao. Kwa hiyo wakaendelea kukaa nao. Lakini Biblia inasema kwamba ilikwisha onya kwamba asipofanya hivyo watakuwa ni miiba kwao. Haleluya. Watakuwa ni miiba na tanzi. Kwa hiyo wale watu wana wa Israel wakawa hawakujitenga nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakawa hawakujitenga nao. Na mambo haya yalipokwisha kutendeka, wakuu wakamkaribia yani Ezra, wakisema, watu wa Israeli na makuhani na Walawi hawakujitenga na watu wa nchi hizi, wamefanya sawasawa na machukizo yao. Unaona hapa kilicho kibaya sasa. Afadhali wasingejitenga wakati wale watu wanafanya mema, lakini kumbe hawakujitenga na hawa Wayebusi, Waamori, wa Kanani wakati hawa watu walikuwa wanatenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ikaonekana kwamba na wale wa Israeli ambao ilikuwa ni kabila la Mungu wamejichanganya na yale makabila. Kwa hiyo wakafanya yale yale ambayo walikuwa wakifanya, ambayo ilikuwa ni machukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba hata siku za leo nakuta kwamba wapo wengine kanisani ambapo bado wanashikamana na Wayebusi na Wakanani huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mpango mzuri ni kujitenga nao. Haleluya. Ni kujitenga. Labda niseme kwamba Kiswahili hakisemi vizuri kwa habari ya kujitenga, lakini kwa lugha ya Kiingereza kuna maneno mazuri ambayo yanaeleweka vizuri. Kujitenga ambayo kuna maana hapa ni kuseparate. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna kuseparate, kuna separation na isolation. Separation unakuwa mle lakini hutendi mambo yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati kuji-isolate yani ni kuondoka kabisa katika, kama ni hivyo, kutoka katika jamii, kitu ambacho hakiwezekani. Naeleweka? Haleluya, tumishi wa Mungu. Tulivyo mpango wa Mungu ni kwamba tunaokoka lakini tunabaki ndani yao. Ila pamoja na kubaki hapa duniani tunajitenga katika yale matendo mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, naeleweka vizuri nadhani. Kwa hiyo sasa tunakuta kwamba hawa wenzetu wa Israeli katika hii Ezra walianza kuchangamana. Kwa hiyo yale yote machukizo ambayo yalikuwa yamehesabiwa kwa Wayebusi, wa Kanani na Waamori na wengine kama tulivyosoma pale, hata wale wana wa Israeli ambao walikuwa ni taifa la Mungu wakajiingiza katika hayo, kama ambavyo na sisi kanisa pia tumejiingiza katika hayo. Haleluya, tumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado Mungu ameagiza kwamba tunapaswa tuwe watakatifu, kwa maana kwamba tusiwe katika wale. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusitende wanayoyatenda. Haleluya. Ndio maana hapa Yohana sura ya kwanza ile sura ya pili ameonya kwamba tusipende dunia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa. Labda nikuambie tu kwamba dunia kwa macho ya mwili inapendeza sana. Bwana Yesu asifiwe. Dunia inapendeza sana. Kama ni majumba, majumba yanajengwa mazuri sana. Haleluya.
Kama ni magari yanatengenezwa magari ya kifahari mno mazuri. Kwa hiyo Mungu bado anatuonya kwamba vitu vya dunia ni vya kitambo, kwa hiyo hivyo tusivifuate. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sasa utashindaje kukichukia kitu kizuri? Ni namna gani? Ni pale ambapo tutatenda katika ile Isaya au ile Mathayo sura 13 mstari ule 15 kwamba tukiwa na macho tutaviona kwamba hii ni vizuri, lakini sio vya kimungu. Naeleweka sawa sawa? Kweli vinapendeza lakini sio vya kimungu. Kwa hiyo tuachane navyo, badala yake tuifuate vile vya kimungu ambavyo hata kwa wakati mwingine vinaonekana kana kwamba havina thamani, havina maana. Bwana Yesu asifiwe sana watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe fikiria kwa mfano yale maombi ya siku 40 tuliyokuwa nayo mwezi wa ngapi ilikuwa? Mwaka jana, si ndio? Mwaka jana mwezi wa 11. Siku 40. Hebu fikiria katika akili ya kawaida. Kufunga siku 40, unakunywa, unakula saa 3 sijui saa 2, saa 4 usiku wote hamna kitu, asubuhi hamna kitu mpaka jioni, mpaka tuliokuwa tunafuturu uji hapa baada ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika akili ya kawaida si kina kitu is a bit nonsense, si ndio? Ni kitu ambacho hakina maana sana. Lakini mbele za Mungu kina maana sana. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Japo najua hata katika lile wapo waliojaribiwa. Wapo waliojaribiwa, wengine walikuwa nakula. Bwana Yesu asifiwe sana watumishi wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukaona vitu vya namna kwamba vitu vya kimungu sometimes vinaonekana ni vya sio vya heshima, yani havina mvuto kwa kuviona, lakini katika ulimwengu wa roho vina maana sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo bado Biblia imetuonya kwamba tusifuate dunia. Is true, dunia kweli ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka niseme kidogo. Niseme kidogo. Ya, sijui labda ni macho yangu. Lakini katika uhalisia watoto wa kike wanaozaliwa siku hizi nadhani tofauti na zamani. Niko sahihi? Ya, watoto wa kike wanaozaliwa sasa hivi they are so beautiful. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Kwa sasa usipokuwa na macho ya rohoni si vyepesi kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hata watoto wa kiume pia they are so handsome. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatakiwa kuviangalia sana. Vitu vya kidunia vinaonekana kuvutia macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunakutana na Biblia inasema kwamba kuna sometimes katika hii nyaraka zimeongelea habari za macho, macho sijui kiburi cha uzima na nini, halikuja lisipoteze wakati, lakini nadhani tunalifahamu kwamba macho yanavutika sana kwa vitu visivyofaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hatimaye vinasababisha kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima maana yake unaweza ukafika mahali umesoma, sina shida na kusoma, lakini sasa kule kusoma kwako kukufanya ukamkosea Mungu. Najiona kwamba mimi ndiye nimesoma sana, wengine hajasoma hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana watumishi wa Mungu. Haleluya. Au ukawa na mali, una pesa, halafu zile pesa zinakufanya unaanza kuona wengine kama watu ambao si watu. Kana kwamba una Mungu wako na wale wana Mungu wao. Lakini Mungu wetu ni yule yule mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa la Mungu. Kwa hiyo hebu tuangalie kwamba mpango wa Mungu uko pale pale katika maeneo yote tulionayo. Hebu tujitahidi kumtafuta Mungu, hatimaye sisi ambao tumeokoka tuendelee kufanana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Lakini pia tukiendelea kuwaombea wale ambao wana macho hawaoni, wana masikio hawasikii, wana mioyo isiyoamini. Bwana Yesu apewe sifa sana watumishi wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ninachotaka kusema nini? Kwamba sisi tuliokoka tuna maeneo kadha ambayo tunatakiwa kufanya kwa bidii sana. Ni kweli hatunywi pombe, hata kama sijui japo wapo uasherati sio kwa wingi kanisani, uzinzi sio kwa wengi kanisani japo wapo, lakini kuna vitu ambavyo vinatutenga sana na Mungu. Kuna vitu ambavyo vinatufanya tuhesabiwe hatia. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano kama kutohudhuria ibada.
Kutohudhuria ibada, watu wa Mungu tuliokoka tunaona kama ni kitu ambacho hakina sana madhara sana. Hata kama ile sababu ambayo inakufanya usije ibadani haina, sio ya maana sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa sana watumishi wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa sasa, hebu mambo kama hayo, kwa vile hatunywi pombe, si wazinzi, si hivyo, basi yale mambo mengine ambayo yanatuchukulia nafasi ili kuendelea kututenga na Mungu tuyaondoe, kwa sababu Mungu wetu anatupenda na bado anaweza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kutohudhuria ibada, kuchelewa kanisani, kufika ibadani ni vitu ambavyo bado huwezi kumfanya Mungu kwamba kwa vile nimeokoka hii haina shida. Hapana. Mungu wetu ni Mungu wa haki sana. Bwana Yesu asifiwe sana watumishi wa Mungu. Mungu wetu ni Mungu mwenye haki. Labda hebu tujifunze kitu kingine tena katika Mwanzo sura ya 6. Mwanzo sura ya 6, tumeishia Mwanzo 5 pale nyuma kama mtakumbuka. Tuliishia sura ya 5, sasa twende sura ya 6 ambayo tunafahamu ni habari za gharika. Mungu akawa amechukia wanadamu waliozaliwa baada wakati sasa Mungu amesha bariki watu, wamezaliana, kina Adamu wamezaa kina Seti, wamekuja mpaka kina Henoko na huko watu wakawa wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakawa wengi. Ukisoma katika baadhi ya Biblia Kutoka sura ya 5, sura ya 5 iliandikwa mwaka 4004 BC, mwaka 4004 BC au kabla ya Yesu Kristo kuzaliwa. Sura ya 6 ikaandikwa mwaka 2448. Kwa unaweza kuona kwamba kati ya sura ya 5 na 6 kuna miaka mingi sana. Haleluya. Kuna miaka mingi sana. Ipo miaka patayo 1550. Kwa hiyo ni kipindi kirefu sana. Lakini katika Biblia tunaona unatoka sura ya 5 unakuja sura ya 6. Lakini kuna miaka mingi sana pale katikati. Kwa hiyo kile kipindi sasa wanadamu wameshazaliana kuwa wengi na wamefanya uovu mpaka Mungu akaanza kujuta kwamba kwa nini nilimfanya mwanadamu. Ndipo alipoamua kuiangamiza dunia yote. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Mungu alipoamua kuiangamiza dunia yote kwa njia ya maji. Na tunaona walipona watu 8 tu ambao ni familia ya Nuhu na mke wake na watoto zao watatu wa kiume na wake zao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, tumisha Mungu. Kwa hiyo sasa unaweza kuona jinsi ambavyo watu waliweza kujichanganya na kufanya yasiyofaa mbele za Mungu. Lakini kwa nini naongelea hapa? Naongelea kwamba ukisoma ule mstari wa 6, sasa tuanzie pale wa 6, anasema hivi: Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani akahuzunika moyo. Kwa tunaona Mungu wetu naye ana moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu naye ana moyo. Kwa hiyo ukifanya siyofaa unahuzunisha moyo wa Mungu. Anasema pale mbele kidogo, mstari wa 7, Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimemfanya. Lakini Mungu abarikiwe. Mstari wa 8 anasema hivi, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Mstari wa 8, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Hii neema kwa mara ya kwanza inaandikwa katika Biblia mstari huu wa 8 sura 6. Kwa hiyo niseme tu kwamba huyu Nuhu alikuwa mwanadamu kama sisi. Lakini ulimwengu mwingine wote, wanadamu wengine wote walikuwa wanafanya dhambi mpaka Mungu akagaira akaamua kuangamiza wanadamu wote isipokuwa hawa 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka kusemaje? Kwamba popote pale utakapokuwa usianze kukata tamaa kwamba nakaa miongoni mwa wenye dhambi, kwa na mimi nijichanganye nao. Naeleweka sawa sawa kanisa? Usifanye hivyo. Tunaona huyu Nuhu pamoja na kwamba wengine wote walikuwa wenye dhambi kama alivyokuwa Lutu. Lutu naye katika yale maeneo ya Sodoma na Gomora watu walitenda dhambi sana, lakini yeye alihesabiwa na yeye kuwa na haki kwa sababu hata kama wokovu wake haukuwa mzuri baadaye, Lakini bado naye alipata neema mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usije ukamkosa Mungu kwamba nipo katika mahala ambapo hawamjui Mungu, niko chuo ambacho kiko kina watenda dhambi wengi, niko katika darasa ambalo hawamjui Mungu. Hapana. Bado wewe simamia misingi ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Simamia misingi ya kimungu kama ambavyo tunaona huyu Nuhu aliweza kusimama na hatimaye neema ya Mungu ikawa juu yake. Bwana apewe sifa sana kanisa. Lakini pia tunataka kujifunza kwamba kumbe tutakapotenda mema tunaepukana na kifo. Kwa sababu Nuhu asingekuwa mwema, asingetenda haki, ina maana kwamba ile Nuhu naye angeangamia kama wengine. Lakini kumbe tunaona kwamba kutokana na uchaji wa Mungu, kutokana na kumheshimu Mungu kama ambavyo tunatakiwa kumheshimu Mungu wetu, basi Nuhu akapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Lakini pia niseme kwamba kama kanisa tukikaa katika njia za Mungu, tutamfanya Mungu wetu atuangalie kwa namna ya tofauti. Haleluya. Atuangalie kwa namna tofauti kama ambavyo tunasikia maombi ya mchungaji wetu. Mungu ataendelea kuliponya kanisa. Mungu ataendelea kulibariki kanisa pale ambapo hatutajichanganya kama wale watu wa Israeli walivyojichanganya wakaishi maisha ya Kanaani, wa Yebusi na Waamori na wengine, kama tulivyosoma katika Ezra sura 9 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana watumishi wa Mungu. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Kwa hiyo hebu tujitahidi kwa vyote vile tuishi maisha ya kumpendeza Mungu, tuishi maisha ya utakatifu, ambapo Mungu wetu atakuwa akijivunia kuliona kanisa la leo kwamba tunaendelea kumpenda Mungu pamoja na hali ya uharibifu ulioko duniani. Vitu vya kidunia visituchanganye tukamkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Basi tunaenda kumaliza. Tutaenda kusoma sehemu moja nyingine katika Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 6 na ule wa 8. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 6 na wa 8. Biblia inasema hivi. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 8. Biblia inasema kwamba kila akaye ndani yake hatendi dhambi, na kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kama tulivyosoma kule Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi zote za Ibilisi. Kwa hiyo tunaona kwamba pamoja na dunia kukosea, kukaa katika hali ya uovu, bado ile nguvu ya uovu haina kazi juu yetu. Ile nguvu ya dhambi haina kazi juu ya kanisa. Kwa sababu hapa tumeona kwamba Yesu Kristo alidhihirishwa duniani ili kuzivunja. Yesu Kristo alidhihirishwa duniani kwa kusudi hili, no, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Pale anaposema mstari wa 6 kwamba kila akaye ndani yake hatendi dhambi, hapa ana maana kwamba kama tulivyojifunza Sunday school, mtu uliyeokoka pale utakapotenda dhambi usiendelee kukaa katika dhambi. Ndio maana mstari huu wa 6 na wa 7. Tunaelewa na kanisa? Haleluya. Bado tuko duniani, kwa hiyo unaweza ukafika mahali ukakosea. Usiendelee kudumu katika kutenda dhambi. Damu ya Yesu Kristo ipo, ambayo kama tulivyojifunza kwenye Sunday school haiishi nguvu yake au nguvu yake haishi. Siku zote inabaki na uwezo wa kusamehe dhambi ule ule ambao inaotoka misingi ya ulimwengu kuumbwa. Haleluya kanisa. Kwa hiyo usije ukaendelea kuishi maisha ya kumchukiza Mungu kwa sababu ya kutoelewa hilo kwamba umekosea. Hebu rudi mbele za Mungu na uungame Dhambi zako na kisha uendelee na maisha ya kumpendeza Mungu. Haleluya. Lakini pia katika Warumi sura ya 6 mstari wa 14, Warumi sura ya 6 mstari wa 14, tunaenda kumaliza. Warumi sura ya 6 mstari wa 14. Biblia inasema kwamba kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema. Dhambi haitatutawala sisi, na haitatutawala sisi kwa sababu tunavyotimiza sheria. Hapana, ni kwa sababu ya neema ya Mungu ambayo inatufunika katika kuyatenda mapenzi ya Mungu. Haleluya kanisa. Kwa hiyo basi ni kwa njia ya neema ndipo ambapo tutaweza kushinda, lakini tukijitahidi katika kuyatimiza mapenzi ya Mungu na kuikataa dunia na kazi zake. Kwa sababu kama ambavyo tumekwisha kusema, dunia ina mambo ya kukosesha sana, ina mambo ya kukosesha kanisa katika maeneo mengi. Kwa hiyo hebu tujiangalie, tusimezwe na dunia. Kwa hiyo hebu kwa kumalizia tuangalie faida za kuwa watakatifu. Faida za kuwa watakatifu, hasara zake ni kinyume na faida. Tutaangalia faida, lakini kinyume chake ni hasara zake ni kinyume na faida. Kwamba unakuwa na Roho wa Mungu au Roho wa Kristo. Unapoishi maisha ya utakatifu unakuwa na Roho wa Mungu au Roho wa Kristo, ambayo tunapata katika Warumi sura ya 8 mstari ule wa 9. Tasoma kwa haraka kidogo. Biblia inasema hivi: lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamumfuati mwili. Kama tulivyokwisha sema kwamba mwili una tamaa, mwili unadanganywa, una tamaa sana. Na matendo ya mwili kama tunavyoyafahamu katika ile Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 22, yapo mambo mengi sana. Lakini Biblia inasema kwamba tukisha kuwa na Roho wa Mungu hatutaufuata mwili, bali tutaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa hiyo kama kanisa, hebu tujitahidi tuwe na Roho wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakapokuwa na Roho wa Kristo, au kwa lugha nyingine ndio Roho Mtakatifu mwenyewe huyo huyo. Nategemea tu kwamba anasema katika eneo gani. Lakini kwamba tutakapokuwa tunaishi maisha ya utakatifu, tutakuwa na Roho wa Mungu ambaye ndiye atakayetuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiye atakayetuelekeza kwamba hiki cha kidunia ni kibaya, usikifuate. Hii fashion ni mbaya, usifuate. Hii hali ni sio ya kimungu, usifuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama hatuna Roho wa Mungu, tutatembea katika upofu. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tutakapokuwa watakatifu kama Mungu anavyoagiza, basi tutakuwa na Roho wa Mungu, Roho wa Kristo ambaye atatuongoza ili kwamba maisha ya mwili yasiwe sehemu yetu. Haleluya. Lakini pia tutatembea na Mungu. Mungu atatembea, sisi tutatembea na Mungu, au kanisa litatembea na Mungu. Haleluya. Biblia inasema kwamba katika Amos sura 3 mstari wa 3 inasema kwamba watu wawili watatembeaje pamoja wasipopatana? Haleluya. Kama kanisa lazima tupatane na Mungu wetu ili tutembee pamoja na Mungu. Haleluya, watumishi wa Mungu. Lazima tufanane na Mungu. Na tunafananaje na Mungu? Ni kwa kuzitubia dhambi zetu ambazo kitu kikubwa cha dhambi ni kututenga na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitenda dhambi tu maana yake umejitenga na Mungu. Na ndicho shetani anachokifanya sana. Haleluya. Hata kuleta mashtaka ya bandia, uone kwamba umekosea ili kwamba aweze kufanikiwa kukutoa katika uwepo wa Mungu. Lakini hebu tuendelee kuwa watakatifu ili kwamba tuendelee kutembea na Mungu, kwa sababu tutapatana naye. Lakini pia tutakuwa watu bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakavyokuwa watakatifu tutakuwa watu bora. Maana ya ubora nadhani tunafahamu. Katika Zaburi 16 mstari wa 5 nasema kwamba watu watakatifu walioko duniani ndio walio bora ninaopendezwa nao. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi wakati naokoka nikawa napata shida kwamba nawezaje kuwa mtakatifu duniani. Lakini nilipoliona andiko hili nikaweka kwamba ni nzuri sana, imekaa vizuri. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu walioko duniani ndio walio bora, ndio wanaopendezwa nao. Kwa hiyo Mungu atapendezwa na kanisa tutakapokuwa watakatifu. Haleluya. Atapendezwa na mienendo yetu. Kwa hiyo kama kanisa la leo tujitahidi sana, hatuna namna. Epukana na mahubiri ya huko. Haleluya. Epukana na mahubiri ya huko nje ambayo hutasikia mtu akikuambia kwamba wewe mtakatifu. Lakini kanisa la Betheli, kanisa la Mungu, kanisa la EAGT na makanisa mengine ya kiroho, tunafundishwa namna ya kuwa watakatifu ili kwamba tuendelee kufanana na Mungu, tuendelee kuwa watu bora duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watumishi wa Mungu. Labda tu wakati mwingine huambiwi, lakini wale ambao hawajaokoka wanakutamani sana. Wanatamani maisha yako. Haleluya. Wakati mwingine nasema kwamba ningekuwa kama mama fulani, ningekuwa kama binti fulani, ningekuwa kama kijana fulani. Lakini kutoka aidha na maisha yao wanaogopa kuja kufesi moja kwa moja yumkinia. Wanapogusa tu habari ya kumpendeza Mungu, shetani anaanza kuwasumbua katika akili zao. Lakini hakika tuliokoka tu bora sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu kwanza hata magonjwa yanakuwa mbali na sisi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini pia jambo jingine, tunamshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshinda shetani. Mtu kama hujaokoka huwezi kumshinda shetani. Siku zote atakuwa anakugaragaza tu mieleka. Lakini sisi tuliokoka tunamshinda shetani. Haleluya. Na kule kumshinda shetani ndiko kunakotufanya tuendelee kuwa watakatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Hilo tunaipata katika Yohana wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 13 na wa 14. Tunaenda kumaliza waraka wa kwanza Yohana sura ya pili mstari wa 13. 13, 14. Biblia inasema kwamba nawaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Nimeandikia ninyi watoto kwa sababu mmemjua Baba. Nimeandikia ninyi akina baba kwa sababu hiyo na mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Haleluya. Hapa tena ndipo kwenye kipimo cha kanisa kwamba siku hizi kanisa la leo hatusomi neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Hapo ndipo penye mtihani, kwamba kanisa la leo na kusoma neno la Mungu ni vitu kama magharibi na mashariki. Lakini Biblia hapa inasema kwamba hawa vijana walimshinda shetani kwa sababu wana nguvu, na nguvu hizo walizipata kwa sababu neno la Mungu linakaa ndani yao. Haleluya, takatifu wa Bwana. Hatuwezi kumshinda shetani pasipo kusoma neno la Mungu. Hatuwezi kumshinda shetani pasipo kuwa waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi yako. Haleluya. Ijumaa ya juzi tulikuwa na mkesha wa pili toka mwaka umeanza. Ijumaa ya wiki iliyopita tulikuwa watu 20 na Ijumaa ya juzi tulikuwa watu 19. 20? 27 juzi. Okay, basi kumbe tulijitahidi sana. Tulikuwa 27, tuongezeka watu 7, wakati ule tulikuwa watu 20. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba haya ndio vipimo vya kuipenda dunia pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mbona hatuitikii? Kupenda dunia unaweza kuipenda kwa namna nyingi. Unaweza kupenda usingizi pia au kuogopa baridi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeokokea Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna joto sana. Nadhani kama utawapigia watu wa Dar es Salaam watakwambia jinsi ilivyo shida kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati na kesha kule nikasema la, wenzetu wa Iringa huko na Mufindi Njombe wana bahati kwa sababu wao kuna baridi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mategemeo yangu hata nilipokuwa na mawazo ya kuja huku Iringa, nikajua kwamba mikesha kule itakuwa hoti sana. Ndicho nilichokuwa nategemea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini nimekuta tofauti. Nimekuta tofauti. Kule Dar es Salaam kasa nilikuwa naabudu, tulikuwa tunaitwa Mnazi Moja. Tulikuwa tunaweza kukesha watu 200 mpaka 250 kwa usiku. Na tulikuwa tunaanza saa 3 mpaka saa 11.
Bwana asifiwe kanisa la Betheli. Haleluya. Masaa mangapi hayo? Watu wahesabu haraka haraka. Saa 9, saa 3 mpaka saa 11 asubuhi. Masaa mangapi? Jamani, mnajua, mnaogopa au hamtaki kusema? Masaa mangapi? Masaa 9 au 8? Masaa 8 kwa tuchukue ya chini, 8. Hapa mkesha tunaanza saa 3 tunamaliza saa 6. Masaa mangapi? Masaa 3. Masaa 3 kwa masaa 8. Imekaje hiyo? Imekaje kanisa? Kwa nini tunashindwa kukesha masaa 3 wakati tuna roho wa Mungu? Kwa nini tunashindwa kukesha masaa 3? Are we serious au tutakuja kupiga pambio tu? Bwana asifiwe kanisa. Ndiyo yale ambayo anasema kwamba wawe na macho wasione, wawe na masikio wasisikie, wawe na mioyo isiyoamini. Ndicho kitu kinachotokea hapa. Kwa nini hatukeshi? Kwa maana kwamba tumeridhika na maisha tulionayo. Kama umeridhika na maisha yako, basi wapo ambao hawajaokoka, ambao kama wewe umeridhika, una magari na majumba, you have everything, basi waombee ambao hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Au niombe radhi, mnaombea nyumbani. Sasa tumisha Mungu, tunaombea nyumbani labda, lakini pia mkesha kama sikosei ni agizo la mchungaji. Sawa sio sawa? Sasa wewe usipomheshimu mchungaji wako, utamheshimu nani? Utamheshimu Mzee Yahira? Haitawezekana. Kwa wakati mwingine iwe tuwe wazi kwamba tuseme tuwe black and white. Sawa tumisha Mungu, kwamba nyakati za dunia za Yesu anakaribia kuja, ulimwengu unazidi kupotea, lakini mchungaji anatoa agizo kwamba tuje tukeshe. Wanakesha watu 20 na 20, 27. Okay, namba ni nzuri, tunaendelea. Kwa maana hiyo mpaka kufika mwisho wa mwezi wa 3 tutakesha tulivyo hivi, si ndio watumishi wa Mungu? Kwa maana hiyo, kwa maana tunaongezeka, si ndio? Kwa hiyo wakati mwingine tuwe serious jamani na mambo ya Mungu. Yaani tusione kwamba tumeokoka inatosha, hapana, bado tuna mambo mengi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana watumishi wa Mungu. Watoto wetu bado wana wokovu wa wazazi. Kwamba mimi kama Yahira nikilegalega watoto wangu, shetani anaweza kufanya chochote. Na wewe hata kama huna watoto, ni mzazi mtarajiwa, utakuwa na watoto wako. Kwa hiyo unategemea watu hao 20, 27 ndo waombee watu wa kanisa hili, waombee Iringa, waombee Tanzania nzima. Hapana watumishi wa Mungu, tufike mahali tumjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hebu haya mambo sasa ndio ambayo yanatufanya tuendelee kuwa watakatifu. Kwa mfano wewe fikiria, Jumatano umekuja ibada, Ijumaa umekuja ibada, umekesha, umekuja kwenye chama hapo, ile kiroho kinapanda. Sawa watumishi wa Mungu? Kiroho kinapanda tofauti na ukija ukiwa mshirika tu wa Jumapili. Ukiwa mshirika wa Jumapili tu bado ni shida, uwezo wa kumshinda shetani sijui labda wewe, lakini mimi naona kama napungukiwa sana kuabudu mara moja kwa wiki. Haleluya kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu abariki. Tusome faida ya mwisho ya kuwa watakatifu. Ya mwisho, lakini sio kwamba hizi ndio hizi tu, zipo nyingi sana kutokana na wakati. Lakini ya mwisho kwa ibada hii ni kwamba tunakwenda mbinguni. Haleluya. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi yako. Tutakavyoishi maisha ya matakatifu, hatima yetu tunakwenda mbinguni. Tutawaachia watu na dunia yao, si tunapaa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ni kuonye we mtu ambaye unapenda maisha duniani, kanisa likishaondoka ni hatari, dunia haikaliki. Bwana Yesu asifiwe sana watumishi wa Mungu. Yaani kanisa au ule unyakuo ambao tunausubiria utakaoletwa na Bwana Yesu atakayepokaa hapo hapo katikati hapo ambapo ndipo penye ndipo pale ambapo pana watu wa sayansi wanajua, ndipo pale ambapo kuna kitu kinaitwa gravitational force. Kitu ikianguka kutoka pale kinakuja chini. Sasa tumisha Mungu. Lakini kitu kikitokea pale katikati kama kiko juu kinaendelea kuwa kule. Kwa hiyo pale Yesu Kristo. Kwa hiyo atakapokuja kanisa atakaponyakuliwa ni kwamba dunia itabaki shida sana. Maana ndicho kile kipindi cha mpinga Kristo sasa. Atafanya kazi kwa kujitanua sana. Maana sasa hivi Biblia inasema kwamba yupo yule azuiaye. Kanisa tunamzuia shetani kufanya kazi kwa mapana yake. Naeleweka kanisa? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kanisa likishaondoka tu, wewe ambaye unaipenda dunia, ambaye unapenda fashion za kidunia, unayependa dunia ilivyo na mambo yake, kweli kabisa hata hapata kalika.
Ni shida sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni shida sana watumishi wa Mungu. Kwa hiyo hebu tuishi maisha matakatifu ili kwamba tutimize hii faida ya kwenda mbinguni ili tukakae na Bwana Yesu. Haleluya watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Basi tusimame. Wapiga vyombo nimesahau kwa kumbe wapo. Mungu abariki. Tushike vyombo, tutaimba wimbo halafu tutakuwa tukimwomba Mungu wetu aendelee kutuponya, atupe kufanana na ule mpango wake wa mwanzo kama alivyokusudia. Yesu Kristo alikwisha kufa duniani tayari, damu yake ina nguvu sana za kutusamehe maovu yetu, ya kututakasa. Kwa hiyo huna haja ya kuhangaika. Katika Ezekiel sura ile ya Ezekiel nadhani sura ya 20 mstari wa 12 inasema kwamba Bwana ndiye atutakasaye. Bwana ndiye atutakasaye. Kwa hiyo hebu kama kanisa endelea kujitia nguvu, soma maneno ya Mungu kwa wingi ili kwamba tuweze kupata nguvu za kumshinda shetani, kama lile andiko la waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 13 na 14. Na kisha tutamwona Mungu katika maisha yetu, hatutakuwa watu katika dunia hii. Basi tukae kwenye vyombo, watapiga vyombo.